Ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika la elimu la usafiri Tanzania SEUTA limeanza mchakato wa kuelimisha na kuwajengea uwezo watoa huduma za usafiri wa pikipiki nchini ili kuboresha sekta hiyo ambayo imeendelea kuelezwa juu ya mabaya bila kuelezwa faida za usafiri na uchumi uliosababishwa na usafiri huo. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa SEUTA Bwana Hussein Mhita amesema kuwa mbali na sekta hiyo kuendelea kurahisisha hali ya utoaji wa huduma ya usafiri nchini Tanzania, lakini changamoto ya elimu kwa watoa huduma bado ni duni, na hivyo wameanza kushirikiana na Chuo cha Usafirishaji Tanzania NIT ili kusaidia kutoa elimu kwa watoa huduma hiyo.
Changamoto zilizopo katika sekta ya usafiri hii, la kwanza kabisa ni elimu. Vijana walio wengi wameivamia kazi hii bila ya kupata elimu ya uhakika, na ndio maana sisi kama shirika SEUTA tumeingia mkataba na NIT. Tunaamini kwamba vijana atakayepata cheti kutoka NIT atakuwa ni yule aliyethibitishwa kwamba kwanza anajua kuendesha kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, anapata leseni ya uendeshaji. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, lazima awe anathibitishwa kwamba anaruhusiwa sasa kumbeba binadamu mwenzie.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Sinza Palestina jijini Dar es Salaam wamelitaka shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO kuboresha miundombinu chakavu ya maji katika eneo hilo na maeneo mengine kadha katika kata ya Sinza ili kuondoa usumbufu na uharibifu wa miundombinu unaosababishwa na maji yanayovuja kutoka kwenye mabomba chakavu yanayopitisha maji katika maeneo hayo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa ombi lao linafuatia kero iliyoanza kujitokeza kutokana na hali ya kuvujishwa kwa maji kutoka kwenye miundombinu chakavu, athari ambazo zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku.
Sasa hivi tumeanza kupata maji kwa inavyotakiwa, lakini mabomba yameshindwa kuyaruhusu, yani kuyaziba nani wenyewe DAWASCO. Kwa hiyo yanaleta usumbufu, karibu kila mtaa ukipita utakutana na hii adha. Sasa kama hapa mama wanapika chakula shule hivyo, kama unaona watoto, imekuwa ni adha. Kwa hiyo ni usumbufu wa DAWASCO kutokufuatilia mabomba yao chakavu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Temeke jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Abbas Mtemvu amewataka viongozi kuwakumbuka watu wenye uhitaji pale wanapopata nafasi na kutoa huduma ili watu hao wafurahie sherehe na nyakati mbalimbali haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mheshimiwa Mtemvu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akitoa vyakula mbalimbali kwa yatima, walemavu na wajane Temeke jijini Dar es Salaam vyenye thamani ya shilingi milioni 7.
Toka nimekuwa mbunge mwaka wa 7.5, nimekuwa na utaratibu huu wa kuvipitia vituo vya yatima Temeke. Tulikuwa na vituo mwanzo kabisa vituo 3, sasa tuna vituo karibu 8. Tunajaribu kuwapitia na wale watu wasiojiweza kuweza kuwasaidia. Hizo ndo sababu za msingi.
Tunatoa wito kwa viongozi wengine, kuna mawaziri, kuna wabunge sehemu mbalimbali, waige mfano huu. Lakini pia kwa Mheshimiwa Rais pia anapofanya na yeye afanye kama hivi, lakini kwa sababu yeye ni Mheshimiwa Rais, awe anawaita vituo yani vyote kwa ujumla. Kwa hiyo mbunge kafanya kwa uwezo wake, kwa hiyo waziri naye afanye kwa uwezo wake, na wadau wengine pia wafanye kama hivi, kwa sababu kufanya hivi ni wajibu na kufanya hivi pia ni kumpendeza Mungu.
Tumekuja hapa na kweli chakula tumepewa, tumepokea. Yaani kwamba tunashukuru sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa msaada wake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.